Mradi huu wa SEBEP, niwaambie mimi ndani ya wilaya yangu ya Micheweni itatujengea chuo kikubwa sana.
Vijana kisiwani Pemba wametakiwa kuitumia vyema fursa ya miradi mbalimbali ya maendeleo ili kujikwamua kiuchumi. Ametoa kauli hiyo wakati akifungua mafunzo ya siku moja ya kuwajengea vijana uwezo wa kuweza kujiajiri na kuajiriwa kupitia mradi wa SEBEP huko katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete. Mkuu wa wilaya ya Micheweni Bi Mgeni Khatib Yahya amesema mradi huo utaweza kuwanufaisha vijana kutokana na ujenzi wa chuo ambacho kitatoa fursa kwa vijana kuweza kujiendeleza kiujasiriamali.
Mradi huu wa SEBEP, niwaambie mimi ndani ya wilaya yangu ya Micheweni itatujengea chuo kikubwa sana. Sasa yale mafunzo ambayo mtapatiwa yanayohusiana na uchumi wa buluu, basi pia ni miongoni mwa hiyo neema ambayo tutaipata kupitia hii SEBEP. Sasa vijana 50 leo hii wa wilaya Wete ambayo mtapatiwa mafunzo mbalimbali na mwisho wa siku tuweze kupata kitu cha kuweza kujiendeleza.
Akizungumza na vijana hao, afisa mdhamini Wizara ya Habari, Vijana, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mfamau Lali Mfamau, amewaahidi vijana hao kuwaunganisha na fursa za miradi mbalimbali ya maendeleo ili waweze kujiimarisha kiuchumi.
Na amesema nitahakikisha kwa maana kwamba fursa zote ambazo zinakuja Zanzibar kwa ajili ya vijana nitahakikisha na Pemba. Maana spirit ambayo nilikuwa nayo mimi ni spirit hiyo ambayo anayo katibu wangu mkuu, ni spirit hiyo hiyo ambayo anayo waziri wangu. Sasa nikuombeni sana, mkija kutuangusha, manake hujajiangusha wewe, umeangusha wenzako nyuma ambao na wao baadaye wanatakiwa wapate fursa, kwa sababu hii miradi yote ina utamaduni ya kufanyiwa tathmini.
Kwa upande wake, afisa kiungo wa SMIDA kupitia mradi wa SEBEP, Bi Zayena Ahmed Kasim, amesema lengo kuu la mradi huo ni kutoa ajira kwa vijana kupitia fursa za uchumi wa buluu.
Mradi huu lengo lake kubwa hasa ni kuweza kuhakikisha kwamba vijana tulionao kuanzia miaka 15 mpaka 35 wameweza kujiajiri kwa kuzitumia fursa za uchumi wa buluu, lakini pia kuajirika kwa wale ambao watakuwa na taaluma ya kutosha, wataajiriwa na serikali au na kampuni binafsi.
Akiwasilisha mada ya kujijengea uwezo wa kujiajiri na kuajiriwa, mwezeshaji kutoka Jumuiya ya Uwezeshaji Wananchi Kijamii na Kiuchumi Zanzibar, ndugu Abbas Makame Mohamed, amewasihi vijana hao kuondokana na tabia ya uvivu na kuwa tegemezi kwenye familia zao na badala yake kuwa na fikra ya kinifu za kuweza kujiajiri katika kazi za amali.
Sasa mukae mujitoe mbawa kongwe hizo za uvivu na kupenda anasa na michezo isiyo tija. Sasa muote mbawa mpya za ujasiriamali sasa, za kutafuta ajira sasa. Hizo mko tai jamani. Sasa miaka 30 anaanza anataka kufa. Kufa hufi, lakini utabaki kuwa kijana maskini hivyo hivyo. Ndio umekufa chakuwa kijana maskini we mpaka uombe buku au buku je isizidi mitano. Ukiendelea hapo utakuja kulemaa, maana utaona madini ya wizi, utaanza kuona pesa zipo serikali, lakini unaiba. Miaka 5 unajipanga ya kufanya shughuli yako, na unasema mshahara wako ili baadaye uje ufanye nini? Uje ufanye shughuli yako, biashara yako, unatafuta mtaji. Siku hizi nyinyi mna bahati sana, siku zamani.
Nao baadhi ya vijana walioshiriki katika mafunzo hayo wamewataka vijana wenzao kuachana na tabia ya kukata tamaa na kupenda mafanikio ya haraka ili lengo la mradi huo liweze kufikiwa.
Mimi nilichojifunza katika mafunzo haya tuliopewa, nimejifunza vitu vingi. Kwanza tunatakiwa tukipewa fursa tuitumikie, na hii fursa imekuja kwa chachu, yani kwa watu ni kidogo, yani tuliochaguliwa ni kidogo, kwa hiyo tunatakiwa sana tuitumie.
Mimi kwa kutokana na mradi ambao umeletwa kwa sisi vijana, wito wangu kwa vijana, tunatakiwa tuwe na changamoto kubwa na tuwe na hamasa kubwa ya kushiriki huu mradi ili tuweze kufanikiwa.
Nikajua kama ni uchumi wa buluu. Kwanza uchumi wa buluu ni uchumi ambao unatokana na bahari, ambayo inaweza kuwasaidia vijana. Ni kwamba kwenye mafunzo yetu ya leo tuliopata, tunaweza tukafungua viwanda vidogo vidogo ili kuweza wenyewe kujiwezesha, baada ya muda tukaweza kwenda kuwezesha na wengine.
Jumla ya vijana 50 kutoka wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba wamepatiwa mafunzo kupitia mradi huo wa miaka 3 wa kuwajengea uwezo vijana kuweza kujiajiri na kuajiriwa ambao unatekelezwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kupitia Benki ya Afrika na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Hassan Mselem wa Gingingi Online TV.